Wakenya wanamkumbuka hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa juhudi zake za kuanzisha miradi ya maendeleo na kukuza uchumi wa taifa. Hebu tusikilize baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi.
Tamkumbuka Kibaki kwa kutuletea uchumi, kuletea sisi vijana mapikipiki na kutuletea elimu ya bure.
Ali create employment kwa kuleta mapikipiki kwa vijana na akabadilisha mashule, akatengeneza hii KESEP projects.
Alitolea sisi ile loan, alitusaidia sana kwa ile loan, alisaidia sisi FC, tulipata FC.
Tunakumbuka 2007 2008 siku ile kulikuwa na msukosuko kwa nchi yetu ya Kenya. Kibaki alianza kusalimiana na Raila, wakaweza kugawa mkate nusu. Kibaki akawa ni president, Raila akawa ni prime minister.
He was a polished man. He avoided controversy in his political life.
Mimi nimehuzunika sana. Alifanya ushuru wa Kenya ilirudi chini, uchumi ilikuwa mzuri, hata watu hawakufunyika sana.
Alikuwa mtu muungwana sana, hata uongozi wake ilikuwa mzuri wakati walikuwa na Prime Minister Raila Odinga, wakati walikuwa wameshirikiana na yeye, serikali ilikuwa mzuri.
Aliweza kusimamia uchumi vizuri na akainua Kenya na akainua vijana na kila mmoja alifurahia uongozi wake.
Kibaki alikuwa ni mtu wa kupenda watu, aliweza kutengeneza uchumi katika nchi mzima.
Lakini nashukuru kupita Kibaki, kuna wadogo wangu ambao walisoma wakamaliza na elimu ya bure, chakula pia kilikuwa chini bei yake.
Uongozi wake yeye umekuwa ni wa kutenda kazi, ndio maana tumeona barabara nyingi sana ndani ya Nairobi na kwingi zimejengwa wakati wa Kibaki.
Tutamkumbuka kwa miradi ambayo ni kigezo kikubwa na pia kifungua mlango cha Lamu na Kenya kwa ujumla.
Akiwa kwa uongozi wake ndiye alianzisha shule za bure na tukawa tunasoma bure na mpaka wa leo hiyo kitu haijawahi isha.
Especially sisi upande wetu wa Swahili si rahisi kuwa uone Waswahili wanasoma wanamaliza, lakini kulingana na serikali yake na elimu ya bure iliyokuja sisi tumeweza kusoma. Kwa hivyo tunamshukuru na tunamkumbuka kwa hilo.
Ni mtu aliweza kuleta demokrasia, aliweza kureform nchi hii yetu, mabadiliko kama ya constitution, ni yeye aliweza kupitisha constitution 2010.
Alifungua uchumi wa imports na akafungua ekonomi yetu kwa mwananchi wa chini, ukapata pesa zimeongezeka katika taifa letu la Kenya.
Kwa sababu sisi wazee ni wale wa retire na alikuwa anatupea kitu kila miaka miwili ikipita, alikuwa anatuongeza kitu.
Kibaki kwa kweli alipatiwa cheo akikuwa tayari amekalia wheelchair, na kukua kwa wheelchair alipitisha Disability Act 2003, na hapo ndo walemavu walianza kusikika na kutupatia haki zetu.
Mwai Kibaki ametuletea vitu nyingi sana. Mwanzo tunaweza kumbuka yeye na katiba mpya, tunaweza kumbuka yeye na education, free primary education.
Alituachia maendeleo mengi ambao tunajivunia sasa, barabara vile ambavyo tuna kutoka Nairobi mpaka Mombasa sasa kidogo kuna wepesi.
Akapunguza ushuru ya bodaboda ikarudi chini, vijana wetu wakanunua bodaboda kwa bei nafuu. Hiyo ilitufanya sisi tukajisikia kwamba serikali yake ilikuwa ni serikali nzuri.
Our president that we all admired, the president who transfigured the politics of this country, the president who transfigured the economy of this country, we will remember him because he stuck to his word.